Unafikiria ni kigezo gani labda pengine mwenyekiti alokitumia kuwaondoa hawa wajumbe?
Mimi kwa matokeo haya nimeunga mkono, nimeyapokea kwa mikono miwili, kwa sababu sisi wanayanga kwa ujumla tunataka maendeleo. Kwa hiyo nafikiri palionekana makosa, ndio maana hawa watu ikabidi wajiengue au waengulishwe.
Kigezo ambacho nafikiri mwenyekiti labda pengine alikitumia zaidi?
Kigezo ninachofikiri mimi, kulikuwa na makosa ambayo yalikuwa yameonekana kwa upande wa maendeleo. Kwa hiyo wanachama wote kwa ujumla tunataka maendeleo. Kwa hiyo sikuona kosa au hawajafanya vibaya, sio uamuzi wa kukurupuka, ule ni uamuzi wa kutumia akili kwamba tunapokwenda sipo. Kwa hiyo wana Yanga wanataka maendeleo. Kwa hiyo uamuzi huo mimi nauunga mkono kwa mikono miwili kama mwanachama.
Shukrani. Lakini inavyosemekana kwamba kuna tawi ambalo liliandika barua huko kutoka Manzese, wengine wanasema kwamba walizungumza, ambapo jambo hili lilionekana toka mwanzo, ila mwenyekiti ndio ameamua sasa hivi. Hili kwako wewe ambao unalizungumzia, wewe unalizungumzia vipi hili kwa mwenyekiti kuchelewa chelewa mpaka sasa hivi kufika? Pengine labda alikuwa anaangalia wajumbe ni vipi ama?
Aha, hiyo kutokana unapoambiwa jambo au kuliona inabidi kwanza ulifanyie uchunguzi. Unapokamilika uchunguzi na kuhakikisha kwamba kweli hapa panatakiwa maendeleo na lazima viongozi wengine wainguliwe, basi mara moja inatakiwa maamuzi ya haraka kama alivyofanya mwenyekiti wetu.
Hayo ni baadhi ya maneno na maoni ya mashabiki wapenzi na wanachama wa Yanga wakiwepo hapa, huku wakipata kinywaji kizuri cha kahawa, ambapo wakizungumzia swala zima la kuteuliwa kwa wajumbe na kuondolewa na kuwekwa kwa wajumbe wengine. Hayo ndio uliyasikia kutoka kwako. Mimi sina la zaidi, ila la zaidi wewe usisahau tu kusubscribe ili habari nyingi kemkem kadha wa kadha zifike kwako. Kwa niaba ya timu nzima, mimi ni Bakili Noel, shukran jadhira.